Shukran sana kwa kuchagua taarifa za Dira ya Wiki, mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Koome, mtafsiri kwa lugha ya ishara ni Damian Evans. Watu wawili waliohusishwa na shambulizi la kigaidi la Westgate wamefungwa. Wawili hao wamepewa vifungo tofauti kulingana na vile mahakama ilivyoelezwa makosa yao. Mtu wa kwanza amefungwa kifungo cha miaka 26 na wa pili miaka 11 gerezani. Franklin Wala alikuwepo.
Baada ya kipindi cha takriban miaka 7 kesi kuhusu shambulizi la Westgate ikiendelea, hatima ya kesi hiyo imeamuliwa. Watu wawili waliotuhumiwa kuhusika katika shambulizi hilo wamehukumiwa kifungo kwa mujibu wa mahakama. Wawili hao, Mohamed Ahmed Abdi na mwenzake Adan Hussein Mustafa, wamepatwa na hatia kwa kuhusika katika shambulizi hilo ambalo watu 67 waliuawa na magaidi. Shambulizi ambalo lilitokea mwaka 2013, kisha washukiwa wanne wakatiwa mbaroni na wawili wakaachiliwa huru na mahakama kwa nyakati tofauti za kesi hiyo, kwa msingi kuwa hakukuwepo ushahidi wa kuwahusisha moja kwa moja na shambulizi hilo la kigaidi.
What do you have to tell the court?
Katika uamuzi wake, hakimu mkuu Francis Andayi, ambaye amekuwa akisikiza kesi hiyo tangu mwanzo wake, alisema kuwa wawili hao wana uhuru wa kupinga kifungo walichopewa katika mahakama ya juu iwapo watataka.
Do not incarcerate accused persons when, do not handcuff accused persons when they appear in the dock, unless it has been shown to the court that the accused persons are. That is why you guys are here.
Baada ya hilo akasoma kifungo huku akimpa Mohamed Ahmed Abdi kifungo cha miaka 18 kwa kuhusika katika shambulizi hilo la kigaidi, kisha miaka ingine 15 kwa kusaidiana kutekeleza shambulizi hilo. Aidha, ikaamriwa miaka 7 itaondolewa kwa kifungo hicho kwani muhusika amekuwa gerezani tangia mwaka 2013. Hivyo basi atakuwa na kifungo cha miaka 26 kwa jumla.
For the offense of conspiracy to commit a terrorist act in count number 2, each of the accused persons is sentenced to serve 18 years imprisonment.
Mhusika wa pili Adan Hussein Mustafa naye akafungwa kifungo cha miaka 18 kwa kusaidiana kutekeleza shambulio hilo, huku akiondolewa miaka 7 na akasalia na 11 gerezani. Uamuzi huo wa hakimu mkuu umetia kikomo kesi ya shambulizi la Westgate, japo waliohukumiwa wana nafasi ya kupinga uamuzi huo katika mahakama ya juu. Franklin Wala, KTN News, Nairobi.